Analuzi. Kocha anashindwa kufanya sabu. Anataka kufanya sabu, anawatoa watu wa maana na anawaacha watu wajinga wajinga tu uwanjani. Kwa kweli hii ngoma wachezaji wenyewe hawajitumi, yani nashindwa kuelewa watu wa fitness. Kujituma blaza inajulikana, hii mechi ya tatu inaonekana wachezaji hawajitumi. Kujituma mtu anatakiwa blaza kupata matokeo bila kupambana. Wale jamaa wamecheza kimtego, walikuwa wanalinda lango lao, wanashambulia kwa kushtukiza. Na ndio tulichokiona. Goli la kwanza vile, goli la pili, goli la tu, wanajua kwamba hatuna beki. Blaza. Kocha lazima aingie angalie, lazima huwezi kucheza mechi kubwa kama hii bila namba 6 blaza. Ukicheza bila namba 6 lazima ucheze mpira, yani upige mashuti ya mbali. Wanaingia hapa katikati wanalia na unajua kwamba hatuna namba 6. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba yule kocha naye mbinu zake hafifu. Kwa kocha mkubwa anajua kabisa namba 6 haipo. Nafanya hesabu na vile ili uonekane namba 6 haina gap, lazima tupate washambuliaji wanaocheza michezo ya pembeni. Sasa mchezo wa kati namba 6 hatuna. Kwa hiyo tutatengenezaje mashambulizi? Hatuna jinsi ya kutengeneza mashambulizi. Kwa hiyo huu ni upumbavu, ni ujinga kabisa, hatuwezi kuruhusu. Yanga hatuna uvumilivu huo. Sisi sio Simba, sisi sio Mashujaa. Sisi huyu jamaa tunamkimbiza sasa hivi hata kwa sababu yenyewe sioni kama mbali kwa michezo hii. Klabu bingwa blaza. Blaza hamna mchezo wa kwanza. Kwa ujinga kama huu tumefungwa na Azam. Tumefungwa na Tabora. Ujinga huu. Sasa hii mechi hawa jamaa si kama Ken Gold. Wanatofautiana na Ken Gold hawa jamaa. Ina maana sasa hivi kila mmoja anaonekana hatuweza. Angalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 30 walituheshimu. Baadaye wakaona hatuna mtu kati pale. Ehe, kwa hiyo inawezekana wanatuweza. Wakawa hata nyuma mabeki wawili. Wanasonga majua wanatuweza. Aziz Ki anapewa mipira anatembea uwanjani. Anataka kupunguza. Kwa hiyo pale hatuna namba 6. Hakuna alichofanya. Kocha ajitathmini. Yanga hatuna uvumilivu. Hatuna uvumilivu Yanga. Hamna cha mapema. Mapema vipi? Wachezaji tumesajili wana miaka 3 wasema mapema. Mapema vipi? Kubali usikubali, hatuna mapema blaza.
Watu wanasema wachezaji wametumika sana.
Wachezaji ni kweli wametumika lakini hawajitumi vile vile. Wachezaji hawajitumi. Wanataka wachezaji kupambana. Blaza, katika mafanikio sasa hivi ni kupambana. Yanga tulishazoea mpira wa spidi. Wanacheza mpira wa slow, mpira slow, mpira slow. Sio bonanza hii blaza.
Inawezekana ni mbinu za kocha.
Hapana. Kuna mbinu wakati fulani wanakuambia unapofundishwa technique lazima na wewe uwe na tactics. Unaposhindwa technique unatumia tactics. Sasa umeona ni mbinu gani mchezaji binafsi alizozitumia yeye kushambulia. Tumemwona Pacome ndo alikuwa anafanya nini? Anapambana. Lakini wachezaji wengine walikuwa wanafikia pahala. Wanafikia pahala wanashindwa. Tunaona kabisa mtu umeshaona namba 6 yenu, hatuna namba 6. Unashindwaje kucheza mipira mbali? Lazima tujaribu. Na yule golikipa ni mbovu kabisa yule golikipa. Kama tutamjaribu yule tunapiga nje ndani.
Anasema golikipa wao pia amezuia magoli yenu.
Hapana, magoli gani blaza amezuia magoli nani mashuti mawili, mashuti yenyewe mashuti hafifu. Kwa mfano kuna shuti moja amepiga Aziz Ki, hata mimi mwenyewe nafunga lile shuti.
Unasema Yanga hamna uvumilivu, nini kifanyike?
Hatuna uvumilivu, huyu kocha ajitathmini. Kwenye michezo huu kama unakutana na Kosi inakuwaje? Kama unakutana na Mashujaa inakuwaje? Sinafunga kwa sababu nimeangalia timu hii uwezo wake kama Ken Gold, lakini bila michezo ya kati tutafungaje? Bila kujituma tunafungaje?
Al Ahly kama
Anajilesi, anafanya hesabu za kitoto. Blaza, unawezekana kweli ukapanda basi la kwenda Mwanza alafu likaribikia Kibaha, unashuka unapanda lingine. Makocha wako wengi wana uwezo. Naona bwana. Kwa nini hajamuingiza? Kwa nini hajamuingiza Baleke? Na anajua kwamba kule mbele ameshamuona kwanza Kibabage pale. Kibabage alishaomba sabu. Mchezaji anapoomba sabu mtoe. Ina maana ile goli la pili imetokana na nani? Na huyo Kibabage hawezi kukimbia tena. Hizi choka yule kama ni misumari yule ndiye alikuwa anatakiwa afanywe sabu. Kwa kama ni misumari ndio kabisa imeshamwenea. No.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru bwana.
Bwana, hao ni
Unamalizaje mwaka kinyonge? Cheza sasa. Kindege chapaisha pesa. Ushinde zawadi kemkem. Kila siku kuna simu janja aka smartphone, smart TV kila wiki na zawadi nyingine kibao. Ukija kwenye maokoto sasa, ushindi wa kawaida ni hadi milioni 25 kila siku, na weekend tunatoa shilingi milioni 5, huku bonus, free bet na rain aka mvua zikimwagika kila saa. Vyote hivi unavipata kwa shilingi 100 tu. Tembelea sasa www.paishapesa.co.tz. Weka pesa na cheza mara nyingi zaidi ushinde. Kumbuka, ni shilingi 100 tu inakupa zawadi kibao. Kwa maelezo zaidi tupigie 0748770460 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook @PaishaPesa.